Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla amewataka watendaji wa serikali kusimamia vyema dhamana walizokabidhiwa ili kuongeza ufanisi katika mazingira ya kazi. Mheshimiwa Hemed ametoa agizo hilo wakati alipofanya ziara ya kushtukiza katika kituo cha Damu Salama kilichopo Sebleni Amani kwa Mzee. Akikagua maabara maalum ya kuchunguza na kuhifadhi damu, Makamu wa Pili wa Rais amesema amemtaka msimamizi wa maabara hiyo kuwa makini katika kuhakikisha damu hizo zilizochangiwa kwa hiari na wananchi zinahifadhiwa kwa makini mkubwa. Mapema asubuhi, Makamu wa Pili wa Rais alifika katika kituo cha Afya cha Kwa Mtipura kujionea hali hiyo ya huduma zinazotolewa kwa wananchi katika kituo hicho.
Badilikeni, hali hii sio nzuri.
Sana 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 itakuwa shilingi 4,500 kwa timu moja.
Sasa 4500 aje rais hapa Dr. Mwinyi aje aseme hapa, aje Dr. Mwinyi aseme kwamba tia taa hapa, si ndio jamani? Na ndio nidhamu yetu tulionayo. Hata taa basi eh? Hata taa ya 4000 hamuoni aibu jamani? Hili mpaka tusimamiwe taa tena taa mpaka hizi, yani hata huu mwangaza wenyewe tuangalieni, tufanye kazi jamani. Huu uzembe hapa, uwe makini sana, damu zetu zitaibiwa. Sawa eh? Nimekuuliza hivyo ili wewe unatakiwa ujue kila siku kinachoingia na kinachotoka. Na serikali lazima tusimamie jambo hili kuhakikisha wananchi wote wanapata huduma. Huduma ya afya tumeitangaza bure.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata matukio